Bro.
Shwari.
Kama kaa.
Ambie.
Bana, vazi la njano leo limetisha sana mzee wangu.
Uko tayari kwa ajili ya wana Mwanza. Show them what I got.
Inaitwaje hii?
Hii inaitwa wa. Tangia tu nianze na outfit yangu zinaitwa wa. Ndio nadili nazo.
Kwa Mwanza ndio umewachagulia rangi ya njano.
Ya Mwanza Noel, kwa sababu Noel ndo ananichagulia. Ana design, so nafikiri imempendeza hii na I love it. Nimependa sana. The gloves. Kumwakilisha Rayvanny Chui.
Chui chui. Okay. Imekuwa na story nyingi kwamba tangu Koffi Olomide aanze kubang na wewe kwenye ngoma yako ya Wa, mavazi kidogo yamekuwa kama vile unamfuata mzee. Hii ina ukweli kiasi gani?
Sasa hivi nipo katika season ya wa. Yaani mimi ni mtu ambaye napotoa nyimbo naondoka na theme yangu ya nyimbo. Ndio maana nikitoa jeje na kuvalia maswali ya jeje. Sasa hivi nimetoa wa na deal na wa. Alafu nikibadilisha nabadilika. That's what I do.
Hicho ndo kikubwa zaidi kutoka kwako.
Yeah.
Watu wanapenda sana style zako za unavovaa. Tusitegemee kwamba next time ndo utakuwa mavazi au kila ndo ngoma ikitoka ndo hivyo hivyo.
Nafikiri nimejibu hilo, nimesema kwamba kulingana na theme nitayokuwepo ndio muda huo nitakuwa navaa mavazi hayo. So nikitoa hip hop navaa kama hivi hip hop hivi.
Nyamwezi.
Yani inategemea season iko vipi napinduka nayo hivi.
Okay, tumewashatua Mwanza saizi. Mikoa imebaki kama, unaweza kutubia siri mikoa mingapi imebaki?
Imebaki mikoa mitatu kama sio minne, lakini pia inaweza kaendelea kwa sababu tunaendelea kuwasha na sehemu zingine. Na leo nimepata ripoti nzuri sana za kutuambia kwamba tumewasha tu mikoa mingine, lakini nafasi tumekuja juu sana chati ya radio yetu katika mikoa tofauti tofauti. Na siwezi kusema kwa sababu sisi eti ni bora sana, lakini kwa sababu tunapendwa, tunajitahidi sisi kudeliver kitu kilichokuwa sahihi, hatutaki kuangusha watu. Tunachokifanya tukifanye kwa sababu binafsi, hapana. Tunafanya kwa mapenzi ya watu wote, tunafanya kwa kumbuka, hii media imetokana na sanaa. Tunafanya kwa love ya sanaa, tunafanya kwa love ya nchi yetu pia. Tuachie alama, kesho na kesho tukifa tuonekane kama tulipata bahati za kuwa wanamuziki, lakini muziki wetu tukautumia vizuri, ukatengeneza fursa na ukawa sababu ya watu wengi kufanikiwa na nchi kupata maendeleo makubwa.
Okay, mama pamoja na Babu Tale wamekuwepo katika show ya Mwanza. Kikubwa kipi?
Love was this is a family thing. Hii ni kitu cha familia. Hii Wasafi inahusisha Wasafi wote, inahusisha Watanzania wote. Ndio maana unapoona kila sehemu tunapoenda mapenzi makubwa, love ni kubwa. Na trust me, hatufanyi kwa sababu yetu, tunafanya kwa sababu ya watu, na ndio maana hakuna kiingilio. Tumesema kwa siweke kiingilio. Sasa hivi tumekuja tunawaletea media yao. Ni muda mrefu tukawaingia tusikii katika nyimbo zingine, katika media zingine. Sasa hivi wanaweza kutusikiliza wakiwa mkoani kwao popote muda wote, wakisikiza Wasafi FM wanatusikia sisi na wasanii wengine wote. Kwa Wasafi FM imekuwa ndo media pekee ambayo unaweza kuwapata wasanii wote. Na nafurahi, nashukuru na waendelee kutazama na kusikiliza.
Yeah, okay. Thank you bro.
Watoto wa Mwanza, nataka nipandishe ngoma na moja muone.
Vasco anasema Mwanza kuna mizuka mingi lakini bado hajaiona.